Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, hopeful kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life. Na issue yangu mimi ni kukusogezea zile updates, lakini pia matukio yanayotokea ndani pamoja na nje ya nchi yetu. Na kama tunavyofahamu kwamba kupitia Wasafi TV kila Jumanne majira ya saa 3 hivi ya usiku tumekuwa tukiona kipindi pendwa sana cha The Bartender, na kipindi hichi ambacho kinaongozwa na Jonijo ama Babako ambaye kwa sasa ni mtangazaji ambaye anapendwa sana. Na katika kipindi hiki tumekuwa tukiwaona masuperstar wengi sana wakiwa wanahojiwa, lakini jana tumeona Romy Jones ambaye ni kaka yake na Diamond Platnumz alikuwa kikangoni kwenye The Bartender pamoja na Jonijo, na pale aliulizwa maswali mengi sana na alikuwa akiyajibu maswali yale kiufasaha zaidi. Lakini moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na swala la Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na yeye mwenyewe alijibu kwa kinywa chake na kudai kwamba Alikiba anaimba sana sana sana, lakini pia Diamond Platnumz yeye amemzidi Alikiba kwenye masuala ya biashara. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikubali kwamba Alikiba anajua kuimba sana, lakini Diamond Platnumz amemzidi kibiashara. Lakini swala hili lilichukua vichwa vingi vya habari sana baada ya msanii Diamond Platnumz peke yake kuposti kipande hicho ambacho Jonijo aliongea maneno hayo, na akaandika kwamba anajua kuwa The Bartender ndio kipindi chako pendwa sasa hivi na Jonijo ni mtangazaji wako pendwa kwa sasa, ila tu naomba nikupe habari njema kuwa licha ya saa 3 kamili leo kipindi cha The Bartender kuruka Wasafi TV, ila pia kitakuwa kinaruka muda huo huo live kupitia YouTube channel ya Wasafi Media, usikose kutazama. Na pia tuliona clip ambayo Diamond aliiposti, ilikuwa Jonijo aliulizwa maswali hayo, lakini pamoja na hayo pia Jonijo aliulizwa swali kuhusiana na msanii Richard Mavoko kuondoka WCB, na akadai kwamba Mavoko yeye alikuwa anaenda kazini akiwa ana hangover, na tunafahamu kwamba mtu ambaye alikunywa pombe sana siku ya jana yake, asubuhi yake, hali ambayo anaamka nayo ndo hangover, na ndio hali ambayo alidai kwamba Rich Mavoko anaamka nayo na kuingia nayo kazini, na kwa hiyo ndo sababu kubwa ya Richard Mavoko kuondoka pale WCB. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani ambavyo debate ya Diamond pamoja na Alikiba imekuwa ikiwa na mitazamo tofauti tofauti miongoni mwa watu tofauti tofauti. Kama tumeshaona watu wengi sana wakiulizwa kuhusiana na masuala hayo, lakini wengine wanasema kwamba mkali hapo ni Diamond Platnumz kwenye swala la kuimba. Lakini hata hivyo kwenye comment tuliona watu wengi sana wakiwa wanalalamika, ambao ni mashabiki wa Alikiba, kwamba wasimtaje Alikiba kwenye vipindi vyao kwa sababu yeye hawataji. Lakini licha ya hivyo kuna watu walionekana kufurahishwa sana na majibu ya Romy Jones kwa sababu walidai kwamba ameongea ukweli kwamba Alikiba kwenye swala la vocal yuko vizuri sana, ila msanii Diamond Platnumz amemzidi Alikiba kwenye masuala ya kibiashara. Kwa hiyo issue nzima ndio imekaa hivyo, nikawa nikusogezee na wewe mtu wangu wa karibu uwe update kwa habari hii, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwa kubonyeza batani nyekundu iliyoko chini ya video yako, pia ku turn on notification. Baada ya kusubscribe itakuja kengele, nayo itaibonyeza mara moja. Kikubwa usisahau kudrop comment yako kwenye comment section, na wewe mwenyewe utachagua ni nani mkali kwenye masuala ya kuimba na kibiashara kati ya msanii Alikiba lakini pia Diamond Platnumz. Mimi mpaka hapo sina la ziada. Thanks for the love na support ambayo mmekuwa mkinionyesha since day one. Mimi nawapenda sana. Bye bye.